الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله. أشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ثم إن الله تبارك وتعالى يقول، وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu mpendwa Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na neema zake nyingi kwetu. Miongoni mwa neema hizo ni kutuchunga chunga akatubakisha katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana maneno yake matukufu kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Kwa neema hiyo na zinginezo tunasema alhamdulillah. Na kupitia vikao vyetu hivi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala Bwana wa rehma, Bwana wa maghfira, aturehemu waja wake, atusamehe waja wake, na atujaalie kuwa min ibadihi salihin. Darasa lililotangulia lilikuwa na aya zinazoeleza katika aya ya 41 Allah tabaraka wa taala anawazungumza muhajirina kuwa hao watu ni watu wa daraja kubwa mbele za Allah subhanahu wa taala. Muhajirina waliohama wakaacha miji yao, muhajirina waliohama wakaacha wakati mwingine familia zao, muhajirina walioacha biashara na maendeleo yao ya kidunia, lakini wakamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam wakiwa wanataraji kupata radhi za Mola wao. Farakul awtana raghbatan fima uidda liman hajara al-kufra wa nawahu, waliacha miji yao wakaacha kila chao kwa ajili ya kuyaendea yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwa yule mwenye kuuhama ukafiri na kukaa mbali nao. Akasema subhana, walladhina hajaru fillahi, wale ambao wamehama kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kuitika na kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Min ba'di ma dhulimu, baada ya kudhulumiwa katika maisha ya Makka, hawakuwa na kosa walilolifanya lililopelekea wao wadhulumiwe, bali ni kwa sababu tu ya kushikamana na kutangaza kwamba wao ni watu wa la ilaha illa Allah. Wakabaguliwa katika huduma, wakanyanyaswa katika nchi yao ya asili waliozaliwa, wakafarakanishwa na ndugu zao kwa sababu tu ya wao wametamka la ilaha illa Allahu Muhammadur Rasulullah. Allah tabaraka wa taala anasema jazaa ya watu hao, lanubawiannahum fi dunya hasana, hapa duniani kwanza tutawapa makazi bora, tutawapa makazi ya amani, tutawapa makazi ya furaha. Na kwa hakika masahaba walipata makazi ya amani, walipata makazi ya utulivu, walipata makazi ya furaha katika mji wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, mji ambao pamoja na kwamba dunia imeharibika sana, hata huku ambako kulikuwa kigezo, basi ukiulinganisha mji wa Makka na Madina, basi mji wa Madina utakuwa mpaka leo bado uko katika utulivu, na mji ambao ukifika wewe utaridhika kwamba mji huu alihamia Bwana Mtume na maswahaba zake. Ni mji ambao mpaka leo uko katika hali bora kabisa kulinganisha hata na ule mji ulio na Baitullahil Haram. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa hawa waliacha makazi na majumba yao, waliacha neema zao na mipango yao, Wakakubali wafikwe na lolote kwa ajili ya dini yao na Mola wao. Allah anawapa ahadi kwa kusema lanubawiannahum fi dunya hasana, watu hao tutawaweka katika dunia katika makazi bora. Mara nyingi tumekuwa tukisema sababu nuzuli ya aya iliwahusu muhajirina waliohama Maka kwenda Madina, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallama anatufahamisha katika hadithi yake sahihi kwamba walmuhajiru, muhajiri wa kweli anayetambuliwa mbele za Allah, man hajara, ni yule aliyohama kuyahama ma naha Allahu anhu, yale aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana katika kazi zako, inawezekana katika ajira yako ukapata kazi mahala ambapo Mola wako hataki ufanye kazi mahala hapo, lakini ukaja ukapata taaluma ya Mola wako kwamba kazi hii si halali wewe kuifanya, pamoja na kwamba hapa ndipo uliposomea, ukaamua kuacha kazi kwa ajili ya kutekeleza amri ya Allah kwamba hapa hapakufai, hapa si halali wewe kufanya kazi, ukakubali lolote na liwe, kama mke wangu atanikimbia kwa kukosa kazi insha Allah, kama ndugu zangu watanilaumu kwa kuacha kazi insha Allah, kama watoto wangu wataniona sina maana kwa kuacha kazi insha Allah. Lakini maadamu hapa Mwenyezi Mungu amesema haramu mimi kufanya kazi, mimi ninaacha kwa ajili ya ibtighaa mardhatillah. Maneno haya yakitoka katika moyo wa muumini yoyote, Allah anachukua ahadi, lanubawiannahu fi dunya hasana. Asije akafikiri kwamba Mungu atamuacha mkono. Inawezekana mwaka mmoja, miaka miwili, akawa katika hali ngumu kidogo, Mungu akitaka kumuangalia kweli yuko katika mtazamo na msimamo wa kutaka radhi zangu. Allah anasema ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Hamza hii Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala maana yake anakusudia kutwambia watu wasije wakaamini, watu wasije wakadhani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaacha bila ya kuwatia majaribu na mitihani, an yakulu amanna, kwa kuwa tu wamesema wao ni waumini, wanaswali, wanafunga, wanaacha yaliyokatazwa, iwe ndiyo basi tena wao wasifikwe na mitihani. Hapana, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatihani pamoja na kwamba wanatekeleza maamrisho yake, wanayaepuka makatazo yake, lakini Allah Tabaraka wa Taala anataka kuwaona kweli wamethibiti na kutamakuni katika imani. Lanubawiannahum, ikisha kuthibiti kwamba wametamakuni katika imani, hawayumbishwi na matumbo yao, hawayumbishwi na chochote katika dunia zaidi ya kushikamana na amri za Mola wao. Lanubawiannahum, Allah anaapa, wallahi wallahi, tutawaweka watu hao fi dunia, katika haya haya maisha ya dunia, kabla ya akhira, hasanatan, tutawaweka Na kuwafanya wawe katika maisha bora. Miongoni mwa maisha bora haimaanishi kila mmoja atakuwa tajiri. Hata maswahaba walikuwa maskini wa kupindukia, kiasi cha kwamba inafikia swahaba anaswali na Bwana Mtume, pakitolewa salamu tu mbio anatoka msikitini kuelekea nyumbani. Anapoulizwa, mboni hata nyiradi uleti? Anasema hizi nguo nilizoswalia nampelekea mama watoto na yeye akaswalie, hatuna nguo nyingine zaidi ya hii tunapokezana. Walikuwa maskini hawa, lakini walikuwa maskini katika muonekano wa mavazi na kadhalika, lakini walikuwa matajiri katika qinaa. Kwa hivyo Mungu anaposema lanubawiannahum, tutawaweka watu hao fi dunia hasana, Mungu atawapa qinaa, kitu ambacho kimekosekana na watu wengi katika dunia. Kukinai, kutosheka ni jambo lililokosekana kwa 90%. Watu wamekosa sifa ya qinaa. Lakini Mungu anaturuzuku sana, Mungu anatuneemesha sana, lakini kila akineemesha Mwenyezi Mungu, sisi siku zote tunalalamika. Kwa hivyo tuelewe katika neno lanubawi annahum, tutawaweka watu waliokwenda kwa Allah fi dunia, hapa duniani, hasanatan, tutawapa ghinaa katika nyoyo zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa alghina an kathrati alirdi, utajiri sio mtu kuwa na makachara mengi, kuwa na mimali mingi, kuwa na makampuni mengi. Mtume anasema huo sio utajiri. Wa innamal ghina, hakika si vingine utajiri ambao mtu anatambuliwa kuwa huyu ni tajiri, ghina nafsi, ni mtu kuwa na sifa ya kutosheka. Huo ni utajiri mkubwa sana. Anaendelea subhanahu wa ta'ala kusema wala ajrul akhirati, na malipo aliyoyaandaa Allah tabaraka wa taala kuwaandalia watu hawa waliohama, ibtighaa mardhatihi, Allah anasema malipo ya huko akbaru, ni makubwa mno, ni makubwa zaidi. Lau kanu ya'lamuna, lau wangelijua basi wasingelikuwa tena na wasiwasi na mashaka. Kama watu wanajua malipo ya akhera ni makubwa zaidi kuliko ya dunia, wasingelijali lolote katika dunia kwa kuyatafuta malipo ya akhera. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, na kupitia mtume wake tunaambiwa ummati wake, anamwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatardha, Mungu atakupa Mola wako huko akhera neema na malipo makubwa mpaka utaridhika. Haya anaahidiwa Bwana Mtume. Basi na wewe ukiwa mfuasi wa Mtume Muhammad utaingia katika neema hizo. Kuna hadithi inasema watu siku ya Kiyama wataulizwa na Allah tabaraka wa taala, je, mmeridhika kwa neema mlizopewa? Watu hawa wamjibu Mola waseme, wama lana rabbana, tuna kikwazo gani au tuna tatizo gani? Hata la nardha, kwa neema hizi ulizotupa tusiridhike tena. Kwa kipi? Ndiyo Mwenyezi Mungu atawaambia, basi nataka niwape lililo kubwa zaidi kuliko hizo neema ambazo nyinyi tayari mmesharidhika nazo. Neema yenyewe ni kuiona dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumuona Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala. Na Mtume anatuambia hatutakuwa wenye kupapania katika kumuona Mungu kama vile mwezi muandamo wa 29, kwamba uko wapi jamani, uko wapi jamani? Lakini Allah siku hiyo ya Kiyama ataonekana kama mwezi 14 katika ile siku ambayo mwezi hukamilika, huwa hakuna wingu, ukaonekana na kila mtu alipo. Tutamuona Allah subhanahu wa ta'ala katika sura hiyo ambayo mwenyewe Allah atataka tumuone. Alladhina sabaru, Allah mtukufu subhana anasema hawa waliohama wakaiacha miji yao, miongoni mwa sifa zilizowafikisha hapo ni kwamba walikuwa na sifa ya subra. Wamepoteza mali zao, wamepoteza ajira zao, wamepoteza mashamba yao, wengine wamepoteza madaraka yao, lakini walisubiri. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, na kwa Mola wao peke yake wao ndiko walikokuwa wanategemea mafanikio yao, ushindi wao, kupata nusura kwao, walikuwa wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hao Mwenyezi Mungu amewaahidi kwamba atawaweka katika makazi bora katika dunia, hal kadhalika huko akhera Mwenyezi Mungu atawalipa malipo makubwa zaidi. Taib, aya zinaendelea. Wama arsalna min qablika illa rijalan. Allah anamzungumza Bwana Mtume, anamzungumza Nabii Muhammad, nabii ambaye Makuraishi wa Makka walikataa katakata kuutambua utume wake, wakidai hawezi kuwa mtume mwanadamu. Kama ingelikuwa kuna ulazima wa kupelekwa mtume, basi angelikuwa malaika ndiyo angelitumwa kwetu. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wama arsalna min qablika, hatujapatapo kumpeleka kabla yako wewe, illa rijalan, isipokuwa tulikuwa tunawapeleka wanaume, tulikuwa tunawapeleka binadamu. Kwa kuzungumza neno rijalan, maana yake hao ni binadamu, kwa sababu malaika hawasifiwi katika sifa wao ni wanaume, wala hawasifiwi katika sifa wao ni wanawake, bali wao ni viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aliowaumba kwa ajili ya jambo moja tu, kutekeleza taa ya Mwenyezi Mungu. La yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Kwa hivyo malaika hawana sifa ya kumuasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawana vishawishi vya kuwafanya watoke katika taa ya Mwenyezi Mungu. Hawali, hawanywi, hawaendi kununua mahitaji sokoni, sio wanaume, sio wanawake. Kwa maana hiyo wao hawana vile vitu vya kuwafanya watoke katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, wama arsalna, hatukupata kumpeleka min qablika, kabla ya kukupeleka wewe Muhammadi huko nyuma, illa rijalan, isipokuwa tuliwapeleka wanadamu, Na wanadamu wenyewe walikuwa wanaume. Nuhi ilaihim, hawa wanadamu mitume tulikuwa tunawafunulia wahai, tulikuwa tunawapelekea wahai wa namna ya kuwaongoza watu anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Ai wama arsalna min qablika ya Muhammad ila al-umami al-madhiya, katika nyumati zilizotangulia, illa bashara, isipokuwa tuliwapeleka wanadamu. Nuhi ilaihim, tulikuwa tunapeleka wahai kwa manabii hao, kama auhaina ilaika, kama tulivyopeleka wahai kwako wewe. Kwa hivyo madai ya makafiri washirikina kudai kama kungelikuwa kuna ulazima wa kupelekwa mtume ilikuwa apelekwe malaika, hilo halijapatapo kutokea katika mitume waliotangulia wote. Katika mitume wote waliotangulia halikupata kutokea hilo. Kwa hivyo wewe ukuwa kizushi, kama alivyosema Allah katika aya nyingine, ma kunta bid'a au ma kuntu bid'a minar rusuli. Tayib, nuhi ilaihim. Qala almufassiruna, anasema mfasiri, wamesema watu wa tafsiri, ankara mushriku Quraishin, walikanusha mushirikina wa Kikuraishi, nubuwata Muhammadin, utume wa Mtume Muhammad. Waqalu, wakasema Allahu a'zam, wakasema Mwenyezi Mungu ni mtukufu, min an yakuna rasuluhu bashara, haiwezekani Mwenyezi Mungu mtukufu alafu mjumbe wake awe mwanadamu, haiwezekani. Fahalla bu'itha ilaina au fahalla ba'atha ilaina malakan, kwa nini kama kulikuwa kuna ulazima wa kupelekewa sisi mtume, kwa nini huyo Mungu asimpeleke malaika? Kwa daraja yake Mungu wa kumtuma aliyokuwa anafaa ni malaika. Kwa maana hapa Makuraishi mushirikina wanajipa hadhi na kujipandisha daraja kwamba wao kwa mwanadamu kama wao hakuwa anastahiki kuwa mjumbe wa Mungu kwao. Tayib, fasalu ahla dhikri, wanaambiwa mushrikul arabi, kama hamuyaamini maneno haya yaliyokuja katika Qur'ani juu ya kupelekwa mitume wanadamu, fasalu ahla dhikri, waulizeni wanawazuoni wa Kiyahudi, waulizeni wanazuoni wa Kinaswara, in kuntum la ta'lamuna, ikiwa nyinyi hamna ilmu ya kujua, waulizeni ahlul kitabaini, hawa a'lamu minkum, wao wanajua, wakwambieni iliwahi kutokea kupelekwa mtume kwa wanadamu malaika, au iliwahi kutokea kupelekwa mtume kwa wanadamu jini? Wakupeni taarifa hiyo. Aya hii, kuna mama mmoja aliwahi kutokea hapo Daraja Bovu. Mama huyo akatangaza yeye ni nabii. Alal asafi shadidi, yakatokea madume yenye ndevu yakawa maswahaba wa huyo mama. Huyo mama akawa ni nabii na akawa na majadume yenye ndevu eti maswahaba wake. Kwa hivyo nafasi ya wanawake imefika sasa.
Lakini hii aya inasomwa kwa kafu ya khitabu ya fataha, wama arsalna min qablika. Lau ingelikuwa ndio anazungumzwa yeye, basi lazima ikafu ingelitiwa kasri kuonyesha anayezungumzwa ni mwanamke. Lakini kwa hivyo hivyo alivyokuwa analivurumisha, akapata watu walioitwa maswahaba. Alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu ile fitna ameiondosha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Tayib, fasalu ahla dhikri, waulizeni wana wazuoni. Na kwa wakati huo walikuwa wanaambiwa wakawaulize Mayahudi, wakawaulize Manaswara, ndiyo ahla dhikri, in kuntum la ta'lamun. Na kupitia aya hii pia tunapokwama na jambo lolote, Allah anatuelekeza tuwaulize wenye ilmu. Isiwe mtu avurumishe tu. Kama mtu jambo halijui, kusema hili silijui ni ilmu kubwa kuliko kuvurumisha tu. Na hilo ndiyo tatizo tulilonalo katika zama zetu tulizo nazo. Yani mtu kama jambo hajalijua yeye au kama jambo hajaliona yeye, anakata masala na fatwa kwamba hilo jambo halipo na hilo jambo haramu na hilo jambo halifai. Watu wanakuja kuyakataa majambo ambayo zimekuja hadithi zilizo sahihi nyingi kwa ajili ya jambo hilo, lakini kwa kuwa yeye hakufika, basi anakuja kukataa kitu ambacho kipo. Imamu Shafi'i anatuongoza, anatuambia tumwambie kulli man yaddai maarifatan, mwambie mtu yoyote anayedai kwamba yeye ni mjuzi akawa anapinga kila kinachosemwa na wengine, mwambie arifta shay'an, wewe umejua jambo moja tu, waghaba anka al-ashyau, lakini mengi mno huyajui. Sio wakati wake, lakini Nabii Allahi Musa, sababu ya kuamrishwa aende akasome inatokana na suala aliloulizwa na mmoja wa wafuasi wake, ya Musa, hivi katika ulimwengu yuko a'lam minka, anayejua zaidi kuliko wewe? Musa akajibu kwamba hakuna aliyo a'lam minni. Hili neno halikumfurahisha Allah subhana, ndipo alipoandaliwa safari ya kwenda kusoma. Akaangaika alivyohangaika mpaka akakutana na Nabii Allahi Hidhiri. Nabii Allahi Hidhiri, wengine wanasema ni nabii, wengine wanasema alikuwa abdun min ibadillahi salihin, alikuwa mja tu katika waja wa Mwenyezi Mungu waliowema. Sasa akiwa mja tu au akiwa nabii tu, rudi kwa Nabii Allahi Musa. Nabii Allahi Musa ni nabii, Nabii Allahi Musa ni mursal, Nabii Allahi Musa ni katika ulul azmi, Nabii Allahi Musa katika waliotajwa katika Qur'ani. Kwa maana kwa cheo ni mkubwa zaidi Musa kuliko Hidhiri. Lakini angalia Mwenyezi Mungu akampeleka kwenda kusoma kwa mtu kama huyo. Na mwalimu mwanafunzi alipoomba masomo tu alimwambia, innaka lan tastatia ma'iya sabra, huwezi kusoma katika darasa zangu wewe. Anaambiwa maneno haya Musa baada tu ya kuomba somo. Alibembeleza sana Musa, akamwambia basi haya, jiunge na darasa langu. Lakini Musa, mimi lolote nitakalolifanya sitaki uniulize mpaka nitakapokwambia mwenyewe. Musa alifeli, hakumaliza hata kupata ile diploma kwa mwalimu huyu.
Kwa maana hiyo akaambiwa basi, hadha firaku baini wa bainika, mimi na wewe hapa basi, lakini saunabiuka bitaawili ma lam tastati, ndiyo alaihi sabra. Kwa hivyo mtu asijione kwamba yeye anajua sana, akawakejeli wengine, akawabughudhi wengine, akawatukana wengine. Ilmu sio mali ya mwanadamu, ni mali ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huamua kumpa anayemtaka yeye. Sawa eh? Waqul rabbi zidni ilma. Hii ilmu inaombwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, fasalu ahla dhikri, waulizeni wenye ilmu. In kuntum la ta'lamun, kama nyinyi hamjui. Aisalu ya ma'ashara Quraishin alulamaa bitaurati walinjil yukhbirunakum, wao watawaeleza anna jamia alambiyai, kwamba manabii wote kanu bashara, walikuwa wanadamu, walikuwa wanadamu. In kuntum la ta'lamuna dhalika, kama hilo hamkuwa mnalijua. Bilbayinati wazubur, manabii hao tuliowapeleka ambao ni wanadamu, tuliwapa, tuliwaongoza pamoja bilbayinati, na hoja mbalimbali, wazubur, tuliwapa na vitabu, kama ilivyokuwa kwa Nabii Muhammad amepewa Qur'ani na mitume waliotangulia kabla yake waliletwa na miongozo inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha kwamba mwanadamu kama mwanadamu hapa duniani hawezi kutengeneza muongozo ukaweza kumfikisha mahala salama, ukaweza kumpatia mafanikio, isipokuwa ili afanikiwe katika dunia lazima afate muongozo ulioletwa na mwenye dunia. Mkitaka kuishi hapa ili mfanikiwe, piteni humu, piteni humu, hapa msipite. Hapo ndiyo patapatikana mafanikio. Tumesoma katika Suratul Baqara, Nabii Allahi Adam anawekwa katika makazi aliyoyawekwa peponi, ikiwa ndiyo peponi kama wanawazuoni wengi wanavyosema. Alafu akaambiwa wala taqraba hadhihi shajara. Huo ndio mfumo ambao Allah alimpangia Nabii Allahi Adam alipokuwa ameteleza na kusahau, akatoka katika mfumo aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Hatimaye ikaja kauli ya Mwenyezi Mungu, ihbitu minha, sasa hamstahiki kukaa katika makazi ya peponi. Tukaja katika dunia, na hapa duniani Mwenyezi Mungu ametuletea mfumo wa kuishi nao. Tusipoishi na mfumo huo, ni lazima mashaka na tabu tunazoziona. Mwanadamu kama yeye hawezi kutengeneza mfumo alafu umuongoze mwenyewe. Hawezi kujitungia sheria alafu imkabe yeye mwenyewe sheria hiyo. Na hata akitunga sheria kwa ajili ya watu wengine, akiona ile sheria ishakuwa inamuelekea na yeye, haraka hiyo sheria itabadilishwa. Lakini mwanadamu hajitungii sheria mwenyewe alafu akaweza akaishi. Si kweli, si kweli hata kidogo, si kweli. Ukiona watu wametunga sheria, elewa sheria hiyo ina maslahi kwa hao waliotunga sheria.
Sheria hiyo ikigeuka ikiwa haina maslahi kwao, haraka itabadilishwa tena. Kwa sababu gani? Ishaonekana kwao haina maslahi. Na kwa maana hiyo kila uchao ndio dunia zinabadilika sheria. Kwa sababu gani? Kila unapokwenda mbele, uliotunga jana unaona leo inakukamata. Lakini sheria za Allah, nafasi utakayokuwa, makamo utakayoyafikia, daraja utakayokuwa nayo, ukiiba wewe ni mwizi, na Mwenyezi Mungu kashatangaza mwizi akatwe mkono. Nafasi utakayokuwa, ukiua, vyovyote vile, elewa na wewe sheria iko pale pale, lazima uuliwe hata kama ulikuwa na mamlaka gani. Hivyo hivyo ukizini, hata ukiwa na nafasi ya namna gani katika dunia, ikithibitika umezini, lazima utandikwa mijalad kama wewe ulishakuwa muhsan. Hizi ndiyo sheria, hazibadiliki, na hizi watu ndio hawazitaki. Kwa sababu gani? Wao watayafanya hayo, italazimika na wao wahukumiwe, hawazitaki. Tayib, Mwenyezi Mungu anasema fasalu ahla dhikri, kama muna shaka na wasiwasi na hili, waulizeni wana wazuoni. In kuntum la ta'lamun, kama nyinyi hamjui. Tuliwapeleka mitume hao bilbayinati, tuliwapeleka pamoja na hujaj, hoja, walbarahini satia, na burhani, dalili zilizokuwa wazi na kung'ara. Lakini wazubur, tuliwaambatanisha pamoja na vitabu. Vitabu ndio utakuwa muongozo wa maisha ya wanadamu. Walbarahini satia addalati ala sidiqihim wa bizubur, tukawapeleka ail kutubil muqaddasa, tukawaunganisha pamoja na vitabu vitakatifu. Musa kapewa kitabu hicho, Isa kapewa kitabu hicho, Muhammadi kapewa kitabu hicho, Daudi kapewa kitabu hicho, Ibrahim kapewa kitabu hicho na wengine, ili mradi wajumbe aliyowaleta Allah subhanahu wa ta'ala amewapeleka na hukumu na dalili ambazo dalili hizo na hukumu hizo yoyote atakayekosea hukumu ichukue nafasi yake. Na ndiyo maana hata Bwana Osama alipokwenda kumuombea yule mama aliyokuwa ameiba, ya Rasulallah, binti kama huyu, mtoto bado mbichi, mtoto wa viwango, akatwe mkono ya Rasulallah. Mtume anamwambia Usama, nini unasema? Hii ni hukumu ya Allah, haimuangalii nani mtoto wa nani, wala haimuangalii nani ana ubichi wa kiasi gani. Wallahi, wizi huu angeliufanya Fatima binti Rasulillah laqata'tu yadaha, hata yeye ningelimkata mkono, nisingelimkata mimi kama baba anamkata mwanawe, bali ingelimkata sheria, mimi ninasimamia sheria. Huo ndio Uislamu na huo ndio uadilifu. Tayib, bilbayinati wazubur wa anzalna ilaika dhikra, anaambiwa Bwana Mtume, wa anzalna ilaika dhikra, tumeteremsha kukuteremshia Muhammadi ukumbusho, litubayina linnasi, ili wewe kazi yako iwe kuwabainishia watu ma nuzila ilaihim, zile hukumu walizoteremshiwa hao watu, wajue halali, wajue haramu, wajue makuruhu, Wajue mubaha. Haya yote tutayapata kutoka katika sheria alizoziteremsha Allah. Ajue mtu anayegombea uongozi agombee kwa njia gani, akiupata uongozi awaongoze watu kwa namna gani. Sio suala kwenda katika uongozi tu. Ajue mtu anayefanya biashara afanye biashara kwa utaratibu gani. Akisha kufanikiwa katika biashara, ndani ya biashara yake kuna fungu la nani? Kila mmoja ajue hayo. Huwezi kuyajua hayo nje ya Qur'ani, huwezi kuyajua hayo. Na kwa maana hiyo sisi tunaishi katika dhulma, dhulma, dhulma. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuishi na Qur'ani. Tayib, wa anzalna ilaika dhikra, anaambiwa Bwana Mtume, tumekuteremshia ukumbusho, ail Qur'an almudhakkira, Qur'ani yenye kukumbusha, almuqidha, Qur'ani yenye kuamsha, lilqulubi lghafila. Qur'ani Mungu ameileta iwe inaziamsha nyoyo zilizoghafilika, nyoyo zilizozama katika dunia, nyoyo zilizozama katika shahawati za madaraka na mali. Qur'ani inakuja kuambia kwamba hii dunia si lolote, si chochote. Almalu walbanuna zinatul hayati dunia, watu waamke, mali na watoto si lolote, si chochote. Safari tunayokwenda ni ngumu na nzito. Qur'ani imekuja kwa ajili ya kazi hiyo. Anzalna ilaika dhikra ail qur'ana almudhakkira almuqidha lilqulubi, yenye kuziamsha nyoyo, alghafila, nyoyo zilizoghafilika. Kuna watu kama alivyosema Imamu Ali, wanakoroma, annasu niyam, watu wamelala, wengine wanatoka lile denda linalonuka. Kwa nini wanalala? Maana yake sio kulala usingizi, maana yake kuna watu wamezama katika dunia. Asubuhi, mchana, jioni, wao wana mipango ya dunia tu, hawana nafasi ya kukaa na Allah subhana. Anasema Imamu Ali, idha matu, watakapokuja kufa watu hawa, intabahu, ndio watakuja kuamka. Kumbe nilifanya makosa, kumbe ilikuwa sikujiandaa. Lakini anakuja kukumbuka wakati ambapo haumsaidii kitu kule kukumbuka kwake. Kwa hivyo Qur'ani imekuja kutuzindua, na kwa bahati mbaya baadhi ya wenye madaraka na baadhi ya watu wenye pesa, Qur'ani inaposomwa ziko aya wao wanaona kama wamelengwa wao, na kwa sababu hiyo wanachukia kweli kweli. Kwa nini kaisoma aya hii? Kumbe hiyo aya imesomwa ipate kumwamsha arudi katika mstari wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaambizana, la tasma'u lihadha alqur'ani, Qur'ani hii ukiisikiliza ufanyi jambo. Wanaambizana hivyo. Tayib, litubayina linnasi ma nuzila ilaihim, ay lituarifa nnasa, wafahamishe watu al-ahkama, wafahamishe watu hukumu, walhalala, waharamishe watu halali, walharama, waharamishe watu haramu. Kwa hivyo huwezi kuipata halali kama hujaitafuta katika Qur'ani, na halali yoyote itakayohalalishwa nje ya Qur'ani, hiyo siyo halali.
Huwezi kuipata haramu isipokuwa uitafute ndani ya Qur'ani. Na haramu yoyote ambayo ndani ya Qur'ani haikuzungumzwa kuwa haramu, hiyo haiwi haramu, hata kama bunge la dunia litakaa kusema hii ni haramu, hii ni halali, haitakuwa halali kwa sababu bunge la dunia limekaa. Bali uhalali ma ahalla Allahu wal haram ma harrama Allahu. Bas, na sheria ni sheria alizozileta Allah subhanahu wa ta'ala. Weka mstari. Tayib, imekuja katika aya nyingine, Allah anamwambia Mtume Muhammadi, wama anzalna alaika alkitaba, hatukukuteremshia Muhammadi kitabu illa litubayina lahum, ili uwabainishie watu, alladhi, kile ambacho ikhtalafu fihi, wamekuwa wakitofautiana. Ikhtilafu zozote zile zirejeshwe katika Qur'ani, hizo ikhtilafu zitaondoka, kwa sababu Qur'ani imekuja kuondosha mizozo na migongano. Ajabu ala alasafi, waweza ukaziona nchi wanaishi Waislamu karibu 99% wanapotofautiana katika mambo yao, huenda wakawatafuta makafiri huko eti ndio wapatanishi, wakati Mungu amewaletea Qur'ani watu waangalie ikhtilafu zao. Tunakosana wapi na kwa nini tukosane? Hili watu wameshindwa maskini. Qur'ani wameifanya mahajura, wameiondosha katika mzunguko wa maisha. Mtume sallama katika masikitiko yake, Allah mpaka akayanukuu katika kitabu chake, anasema inna qaumi, hakika ya watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahajura, watu wangu Qur'ani wameihama, hawaishi nayo, si katika majumba yao, hawaishi nayo, si katika biashara zao, hawaishi nayo, si katika vilimo vyao, hawaishi nayo, si katika ofisi zao, hawaishi nayo, si katika madaraka yao, wanaishi wakiwa nje kabisa ya Qur'ani. Anasikitika mtume wetu Muhammad, na kuwa nje ya Qur'ani hakuna mafanikio, ndugu yangu. Tayib, inna anzalna ilaika alkitaba bilhaqi. Katika aya nyingine Allah anamwambia mtume wake, tumekuteremshia juu lako kitabu, kitabu ambacho kimeshikamana na uadilifu, kimeshikamana na haki. Kila mwenye haki aipate haki yake, hata akiwa mdogo kwa kiasi gani. Na ukitaka uthibitifu wa hilo, nenda katika Suratun Namli. Suleiman na majeshi yake, yakiwemo majini, yakiwemo majoka, yakiwepo madudu, anaelekea katika nchi nyingine, lakini Suleiman yuko meli nne. Hapa pana nchi ya dudu chungu. Akasikia sauti ya dudu chungu, anawambia raia zake, wale viongozi waliokuwa na hurma na wale wanaoongoza wanafundishwa na dudu chungu. Basi utaona dunia hii eti dudu chungu ana huruma na anaowaongoza kuliko binadamu waliopewa akili. Umefahamu? Huo ndo msiba. Dudu chungu anawambia raia wake, udkhulu masakinakum la yakhtimanna Suleimanu wa junuduhu, ingieni katika majumba yenu. Suleimani anakuja na jeshi lake, asije akawakanyaga na kuwabanjabanja. Wahum la yashurun. Si kama Suleimani kwa sababu ana nguvu ndio alionee taifa dogo, eh?
Hapana, atawabanjeni kwa sababu hajui hapa kama kuna dola nyingine. Umefahamu? Sisi mmoja akiwa mbabe, yule mwingine anaonekana kama kifaranga, mpaka kunguru asokuwa na kucha naye anakwenda kumkamata kifaranga. Ushafahamu eh? Haiwezekani. Ni kwa sababu tunaishi katika mifumo iliyo si sahihi. Kwa hivyo dudu chungu anawaambia watu wake, ingieni katika majumba. Kiongozi anaojali maslahi anaowaongoza. Mdudu chungu. Kuiangalia dunia leo, utamuona mtu anawaongoza watu hawajali hao watu, basi we anakuzidi hata mdudu chungu. La yakhtimanna Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yashurun, ili hali wao hawajui kama hapa liko taifa jengine. Si kwa sababu ya ukubwa wa jeshi la Suleiman. Suleiman akatabasama dhahika, akasimamisha jeshi mpaka dudu chungu akaingia katika majumba yao. Suleimani ndo akanyosha safari zake. Kwa nini? Kwa sababu ya haki. Mtu haishi kwa mabavu yake, mtu haishi kwa nguvu zake, mtu haishi kwa madaraka yake, mtu anaishi kwa uadilifu na haki aliyoiteremsha Mola wake. Si kwa sababu una mabavu basi waliokuwa chini wanakatwa vidole, we hujali kwa sababu we una mabavu. Haiwezekani. Basi ameiteremsha Qur'ani Mwenyezi Mungu bilhaq. Kwa nini? Litahakuma baina nnasi, madhumuni ya kuletwa Qur'ani iwe ndiyo mahakama, watu washtakiane, watu wahukumiwe na Qur'ani, na hukumu zote zimo ndani ya Qur'ani. Walaallahum, hapa anatuambia litubayina linnasi ma nuzila ilaihim walaallahum, ili hao wanadamu yatafakkaruna. Mungu anataka watu wakae watafakar yaliyomo ndani ya Qur'ani, faida zake, alafu watafakar hasara ya kuiacha Qur'ani. Anataka hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima watu wakae watafakar. Ay walaallahum yatafakkarun fi hadha alquran fayattaidhun, iwe sababu ya wao kuwaidhika na kurudi katika kuishi na Qur'ani. Basi Qur'ani kama haitawali dunia, Qur'ani kama haitawali nchi, jitahidi wewe na mimi Qur'ani itawale ndani ya nyumba zetu. Kwa mukhtasari, angalau itakuwa haiwezekani, lakini itawale Qur'ani ndani ya nyumba zetu. Ukilea mtoto wako mlee kwa Qur'ani. Ukiishi na ahali wako ishi naye kwa Qur'ani. Ukiwa unafanya lolote katika biashara zako, wewe fanya kwa mujibu wa Qur'ani. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kuhusu dhamana aliyopewa. Umepewa nyumba, ahali na watoto, elewa siku ya Kiyama utaulizwa. Kama unavyopapania mtoto wako angalau apate digirii ya kwanza, basi papania vile vile mtoto wako awe amehifadhi Qur'ani, awe amejua vitabu vya kumwezesha kuswali na kumwabudu Mola wake. Papania na hilo. Afa amina alladhina makaru sayiati an yakhsifa Allahu bihimul arda. Anasema mfasir, hal amina haulai lkufari alladhina makiru birasulillah, hivi kweli makafiri ndio wamejipa matumaini na amani na hawana wasiwasi na hofu yoyote? Afa amina alladhina makru sayiati, hamza hiyo bimaana al-inkar, kwa maana wasiamini wakadhani wako salama. Nani? Alladhina makru sayiati, Wale wanaofanya mipango michafu, wanaoweka mikakati mibaya dhidi ya Bwana Mtume na Waislamu na dini ya Uislamu, wanapanga mipango michafu, wasidhani wako salama. An yakhsifa Allahu bihimul ardha, wasidhani wako salama kupitia mahala ambapo wao wenyewe hawajui kwamba hapa itakuja adhabu kupitia hapa. Watu wengi huwa tunafanya chanjo nyingi kwa kudhania tatizo litakuja kupitia hapa. Sisi tunaweza tukafanya chanjo hii na Mwenyezi Mungu akaleta tatizo jingine kabisa lisilohusiana na chanjo ile. Mungu anapotaka kupitisha lake, maneno ya Mtume yanasema salaba ahlal uquli uqulahum, huwanyang'anya wale wataalamu akili zao, mpaka Mungu akisha kupitisha lake ndio huwarejeshea akili zile ambazo Mungu alikuwa amewanyang'anya. Kwa hivyo watu wanapomuasi Mungu wawe na chanjo, wawe na kinga, wavae vyandarua. Kama Mungu anataka kuleta adabu ataleta bila ya kuangalia chandarua. Au ya akhudhahum, au Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, wale wanaopanga mikakati michafu dhidi ya mtume wa Allah, dhidi ya Uislamu, dhidi ya Waislamu, Mungu anaweza akawachukulia hatua fi taqallubihim, wakati wao wakiwa katika safari zao, wamekwenda Ulaya, wamekwenda China, wamekwenda Marekani, wakati wako katika hizo safari, Mwenyezi Mungu anaweza akawatia mkononi humo humo. Au ya akhudhahum fi taqallubihim fama hum bimuujizin. Allah anasema waelewe wanadamu, hasa wale wenye kwenda kinyume na amri za Allah, wao hawawezi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama wanafanya maasi yao, bado wanadunda katika dunia, si kama kwamba Mungu ameshindwa, bali hiyo inaitwa istidraj. Mungu anawapururia wazidi kuzama katika zile dhalala zao na dhulma zao. Iko siku Mungu atawatia mkononi. Ay fa innahum ala ayi halin la yu'jizuna Allah, kwa hali zote hawawezi kumshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Au yaakhudhahum ala takhawufin, au Allah subhana anaweza akawachukulia hatua wakati hao watu wenyewe washakuwa katika hofu, wanaona mabadiliko, mambo yanakwenda sivyo ndivyo. Mungu anaweza akawachukulia hatua hapo. Fa inna rabbakum, hakika ya Mola wenu, la raufur rahim, kwa hakika Mola wenu ni mpole mrehemevu. Kule kuwaona watu wanafanya maasi, wamepakaa damu, wamepakaa dhulma, wanafanya kila wanalotaka, ni kwa sababu Rabbuna raufur rahim. Labda watu hawa wanaweza wakatubu, labda watu hawa wanaweza wakarejea kwa Allah. Mwenyezi Mungu bado kafungua milango, watubu kwake yeye ili wapate radhi zake, si kwa sababu Mungu amewashindwa au Mungu hawaoni. Mungu anawaona na dhulma wanazozifanya, na wakati wengine watu mikononi mwao zinavuja damu, lakini kama kwamba Mwenyezi Mungu hawaoni. Fa inna rabbakum, kwa hakika Mola wenu, la raufur rahim, haithu lam yuajilukum biluquba, kwa vile hawaharakishi kuwachukulia hatua, ni sababu ya rehma za Mwenyezi Mungu. Awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in, kwa nini watu hawazingatii? Awalam yarau, awalam ya'tabir haulai lkafiruna, kwa nini hawazingatii makafiri? Wayarau athara qudratillahi, Wakaziona athari za uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wa annahu ma min shay'in, hakuna chochote, minal jibali wal ashjar, toka milima, miti, wal ahjari, na mawe, wa min sairi ma khalaqa Allah, na viumbe vingine alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, hawaoni. Yatafayau dhilaluhu anil yamini washimali sujadan lillah, hawauoni uwezo wa Allah, wakaiona milima, majiti, majabali na kadhalika, vivuli wakati mwingine huelekea magharibi, wakati mwingine huelekea mashariki. Hivi vyote vinafanya hivyo sujadan lillah. Majabali yanamsujudia Allah, mawe yanamsujudia Allah, viumbe mbalimbali wanamsujudia Allah. Kwa nini hawa makafiri hawapati mazingatio kupitia viumbe hivi vinavyomsujudia Allah na wao wakamsujudia Allah? Aitamilu dhilaluha min janibin ila janibin sajidatan lillah, vote vinamsujudia Allah. Sujuda khudu'in, sijida ya unyenyekevu, limashiatihi ta'ala, kwa vile mwenyewe Allah anavyotaka, wanqiyad, na vinasarenda na kusalimu amri. La takhruju an iradatihi wa mashiatihi, hivi vyote na ukubwa wake, maviumbe hayo makubwa kubwa, jua, mwezi, mbingu, ardhi, majabali na kadhalika, vyote hivyo havitoki katika utashi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini wanadamu hawajifunzi hapo? Taib, wahum dakhirun, vitu hivyo na ukubwa wake, vitu hivyo na umuhimu wake kwa maisha ya wanadamu, lakini mbele za Mwenyezi Mungu dakhirun, vinadhalilika, vinasalim amri, ay khadhi'un saghirun. Fakullu hadhihi alashya, vitu vyote hivi munqadatun liqudrati llahi wa tadbirihi, vinasarenda na kusalim amri kwa uwezo wa Allah na maendesho yake. Fakaifa yataala, basi inakuwaje yataala wa yatakabbaru ala taatihi ulaika alkafiruna, hawa makafiri ujasiri wameupata wapi? Tukitoka kwa makafiri, Mungu kakuharamishia zinaa, unapokwenda kuzini ujasiri umeupata wapi? Mungu kakuharamishia ulevi, unapokwenda kulewa ujasiri umeupata wapi? Mungu kakwambia usimpige mwenzio kwa dhulma, unapochukua bakora ukamtandika mwenzio kwa dhulma, ujasiri huo unaupata wapi? Mungu kakuharamishia kuua, inakuwaje unaua? Huu ujasiri unaupata wapi? Madude haya makubwa makubwa yanasalimu amri kwa Allah subhana. Na wale wenye akili Mungu anawazungumza, wale ulul albabi, anawazungumza, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayatin liulil albabi. Watu wenye akili hapa wanapata dalili kwamba pana ulazima wa kuishi na amri za Mwenyezi Mungu Subhana, pana uwajibu wa kuyaepuka makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujasiri wewe unaupata wapi? Tayib, wahum dakhirun walillahi yasjudu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Kwa kukamilisha darasa letu, Allah tabaraka wa taala ametumia ma katika aya hii, walillahi, kwa ajili ya Allah, kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Yasjudu ma fi samawati, haikuja man fi samawati. Kwa sababu gani?
Taghlibun lighairi luqalai, vile viumbe visivyo na akili ni vingi zaidi kuliko viumbe vyenye akili. Ndio maana Mungu akatumia neno ma fi samawati, ma fi samawati wal ardi, vinamsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Min dabbatin, toka wanyama, wal malaikati, na malaika, wahum la yastakbirun, na hao hawafanyi jeuri na kibri, wanatekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Ay lahu ta'ala wahda yakhda'u wa yanqadu jami'ul makhluqati bima fihimul malaika, miongoni mwao ni malaika watukufu. Fahum la yastakbiruna an ibadatihi yakhafuna rabbahum, wote hao wanafanya hivyo, yakhafuna rabbahum, kwa ajili ya kuogopa, wanamuogopa Mola wao, min fawqihim, Mola wao aliyo na uwezo wa kuchukua hatua juu lao. Wanatekeleza amri hizo, yakhafuna rabbahum, wanamuogopa Mola wao, min fawqihim, Mola wao mwenye uwezo wa kuchukua hatua dhidi yao. Wayafaluna ma yu'marun, na wanatekeleza yale walioamrishwa. Ay yakhafuna jalala Allahi wa adhamatah wayamtathiluna awamirahu ala dawam. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram, nas'aluka biasmaika alhusna wa sifatika alulya wa bisirri ismika alazim al'azam alladhi a'taytahu liman shi'ta ya awwal alawwalin wa ya akhir alakhirin wa ya rahim almasakin, nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar, waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumi alkafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.